Alitoa fedha kwa ajili ya timu yetu, lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuonyesha ule mfano wa kuchangia, wapo wadau wengine waliojitokeza. Kuna mashirika mbalimbali yalijitokeza kuchangia fedha. Kwa hiyo pamoja na fedha ambazo Mheshimiwa Rais alizitoa, lakini kuna fedha zingine za wadau wengine. Sasa zile fedha kweli zimetumika vibaya, na taasisi inazo taarifa, imechukua hatua za kufanya uchunguzi, na huu uchunguzi uko vizuri. Tunawaita watu wote wanaohusika au wanaohisiwa kuhusika na namna yote ile ya ugawaji wa hii fedha au ya usimamiwaji wa hii fedha. Tunawaita, wanakuja hapa, tunawahoji. Tumeendelea kukusanya nyaraka mbalimbali zinazoonyesha ukusanyaji wa ile fedha na matumizi yake yalivyofanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchunguzi unaendelea, upo, na huu ni uchunguzi wa kijinai ambao tunaufanya. Hawa watu wana hiari ya kuanza kurejesha hizi fedha, lakini uchunguzi, ndugu yangu Hemedi, upo na unafanyika na wahusika wote wanaitwa. Watu walioko kwenye tasnia ya michezo ni wazuri sana kwenye kuongea, ni wazuri sana kwenye kuchambua, ni wazuri sana kwenye kutengeneza dhana na hypothesis nyingi. Lakini kitu kimoja ambacho kinatusikitisha sisi kama taasisi, pale yanapotokea matatizo ya refa kula rushwa au wachezaji fulani kupewa rushwa, hawawi mstari wa mbele pamoja na sisi katika kutuletea hizo taarifa. Sasa mimi nitoe wito kwa wapenda michezo wote nchini, taasisi yenu hii ipo kwa ajili ya kushughulikia aina zote za rushwa, ziwe za michezo, ziwe za ngono, aina zote. Tungependa sana tuwe pamoja na ninyi wanamichezo wote nchini. Leteni taarifa, tujulisheni tukio limetokea wapi, nani kafanya. Sisi tutachukua hatua. Na mafanikio haya ambayo umeyasema vizuri ndugu Hemedi ni kwa sababu ya taarifa tulizopewa. Ni taarifa ambazo tulipewa, serikali ilikuwa nazo, tukapewa na wakulima walikuwa nazo, wakatupa. Kwa hiyo ndio maana unakuta panapokuwa na taarifa ambayo sio ya kumwonea mtu, TAKUKURU haishindwi neno, haishindwi neno kabisa. Sisi tutavunja milima na mabonde yote tutaingia.